Gari zimezuia. Wamekuja huku tena. Hapa anakuja tu.
Hapa masendo tena. Wa alaikum salam.
Ndugu Haya, tunaomba tupite.
Hamna shida.
Njoo na kushika bega.
Angalia
Njoo hivyo.
Nyuma hapa
Ngoja kwanza.
Subiri kidogo mama. Kuna nani? Subiri kidogo. Huko hapa pitiki si akaumia.
والذي يميتني ثم والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم
Inua haraka bana watu wapite. Eh.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق
Bado wakiwa wamesimama hapa wakifuata utaratibu jinsi ya kuweza kupita kuelekea upande ambapo watakwenda kuketi
واجعلني من ورثة جنة لأبي إنه كان من الضالين.
kwa namna yake.
ولا تخزني
Kumbuka ni siku ya 40 ya Dida.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب
Hapa ni Sheikh Lango, na kama unavyoona mama yake Chibu ndio huyo amewasili na anaelekezwa ni sehemu gani ambayo atakwenda kuketi kwa ajili ya kushiriki dua hii.
الجنة للمتقين. برزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Ngoja ngoja ngoja, piteni basi chapu.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. وما يذكر إلا
Yule kule mbele.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين.
Samani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذلك قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. لي من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المخرجين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. ونجيته ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا.
Na nataka kufahamu umeweza kuishishije, kwa sababu inaonekana ni bado kama moyo wako kuna maumivu makubwa sana.
Unaishi tu kwa sababu anayetoa pumzi, anayetoa afya ni Mwenyezi Mungu. Na of course unaumia, lakini unamkumbuka pia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alomuumba na yeye ndo alomleta duniani na yeye ndio mwenye haki na kiumbe chake. Kwa hiyo sisi binadamu tunaumia kibinadamu, lakini unalia, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unamshukuru. Usifike tu katika kiwango cha kutaka kukufuru. Unalia kwa kiwango, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamwombea na mwenzio, kwa sababu aliko ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anapopajua. Sisi kazi yetu ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, amweke mahali pema yeye na wengine wote waliotangulia, na sisi tunabaki duniani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri, na sisi atupe mwisho mwema kama mwenzetu ambavyo alivyopewa mwisho mwema.
Hapa ni hicho kama hivyo, wanakutana na Kivurande, wanaelekezana jinsi ambavyo wanakwenda kati. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji wa Wasafi ambaye alikuwa akishiriki naye kwa namna moja au nyingine. Marehemu Dida amewasili kwenye dua ambayo imeanza na yuko hapa. Yuko hapa akiwa amepokelewa na ndivyo wanavyoenda kuketi. Ngoja tuende tuone la keti sehemu gani ili kila kitu kiweze kuwa bulbul hapa wakati Juma Lokole amefika. Watu ni wengi wamemiminika kama unavyoona, lakini nataka nikupitishe mpaka sehemu ambayo amekaa Adija Yusufu kwenye ile spika ya kule kabisa.
Wako kwenye giza, ila kama wewe ni star una hela, wewe uko kwenye nuru. Kwa hiyo mtu mwetu mpambanaji apambane awe star, ndo ndampigia saluti. Sio unapambana unanunua gari, pikipiki, hauna umaarufu. Sio hivi ni vitu vya kawaida, hata muuza sambusa akipambana anavipata umaarufu. Mwangalia marehemu Mzee Majuto alianza kutafuta umaarufu na miaka 25, katoboa na 60. Mzee Mpili katoboa na mingapi? Mimi nilianza 2003 nikiwa na miaka mingapi? Nimekuja kutoboa huku na napambana kila siku. Kwa hiyo marehemu Dida kaacha umaarufu kaupambania. Narudieni tena, kuliko kufa Dida, bora wangekufa mastaa wote Tanzania wote, akabaki huyu mmoja.
Hapa ni hicho kama hivyo, wanakutana na Kivurande, wanaelekezana jinsi ambavyo wanakwenda kati. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji wa Wasafi ambaye alikuwa akishiriki naye kwa namna moja au nyingine. Marehemu Dida amewasili kwenye dua ambayo imeanza na yuko hapa. Yuko hapa akiwa amepokelewa na ndivyo wanavyoenda kuketi. Ngoja tuende tuone la keti sehemu gani ili kila kitu kiweze kuwa bulbul hapa wakati Juma Lokole amefika. Watu ni wengi wamemiminika kama unavyoona, lakini nataka nikupitishe mpaka sehemu ambayo amekaa Adija Yusufu kwenye ile spika ya kule kabisa.